Naitwa Deogratius Ngatunga, kaimu meneja wa shirika la viwango kanda ya Kaskazini ambalo linahusika na mikoa ya Tanga, Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Shirika la viwango tupo leo kwenye maonesho ya 88 katika viwanja hivi vya Themi Njiro Arusha, ikiwa ni wadau wakubwa wa kilimo pamoja na ufugaji. Shirika la viwango kama lilivyoundwa kwa sheria ya Tanzania sura namba 130 ni wadau wakubwa katika kusimamia viwango pia katika eneo hili la kilimo pamoja na mifugo. Hivyo tumehudhuria hapa pamoja na kazi zetu nyingine tunazohusika nazo za usajili wa majengo, usajili wa vyakula na vipodozi, utoaji wa vyeti kwa wafanyabiashara ambao wanajihusisha na biashara za mbalimbali za uzalishaji, lakini pia hususan tumehudhuria maonesho haya kwa sababu ya wadau wetu wakubwa ambao ni wajasiriamali wadogo ambao ni wadau wakubwa sana kwetu. Kama ilivyo azma ya serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali inatenga fedha zaidi ya shilingi milioni 200 kila mwaka kwa ajili ya kuwahudumia wajasiriamali, na TBS tumepewa jukumu hilo la kuwapa wenzetu wajasiriamali kwa mujibu wa maelekezo ya serikali wapewe alama ya ubora bure kabisa pasipo kutoa pesa yoyote, wakisha kuwa wamethibitishwa na kupewa barua ya utambulisho kutoka kwa wenzetu wa SIDO, yani shirika linalohudumia viwanda vidogo vidogo. Nipende kutoa wito kwa wajasiriamali wadogo kwamba waje TBS na sisi tuko tayari, tumejiandaa kwa ajili ya kuweza kuwapatia huduma hiyo, wapate alama ya ubora na hatimaye waweze kuboresha biashara zao na kuvuka hata mipaka ya nchi yetu kwa kupeleka bidhaa zao. Shirika liko tayari kuwapokea na tunawakaribisha wakati wote. Kama nilivyosema hapo awali kwamba wananchi tunawakaribisha hasa wajasiriamali wadogo. Kama nilivyosema kwamba serikali imetenga zaidi ya shilingi milioni 200 na kwenye maonesho haya tunawakaribisha wajasiriamali waje kwa wingi, wajitokeze, waweze kupata maelekezo ya jinsi gani wanaweza kupata alama ya ubora na bidhaa zao zikathibitishwa, na hivyo wakaweza kuingia sokoni huku wakijiamini zaidi na kwa uhuru zaidi, lakini pia masoko yao yakiendelea kupanuka. Pia tunawakaribisha si wajasiriamali wanaojihusisha na uzalishaji tu, hata wale wanaojihusisha na kazi za au biashara za vipodozi pamoja na chakula, kwamba tutakuwepo hapa, tumejiandaa vizuri, tutawasajili kwa mifumo yetu ya kimtandao na hivyo watapata vibali vyao na wataendelea kufanya kazi vizuri zaidi wakitii sheria bila shuruti kama inavyopaswa.